Kutoka jijini Dar es Salaam, hii ni Talent Online TV, lakini Talent Sport ambayo inakujia kila siku za wiki. Kikubwa tu tunakuomba, kama ndo mara ya kwanza unapata fursa ya kupitia kwenye chaneli hii, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kugusa kialama cha kikengele. Hii ni kukusaidia kupata taarifa zetu. Leo kutoka kwenye dawati letu la michezo tuna habari ambayo inasema kwamba mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nikimzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda Baba Kegan kama anavyojiita kwenye ukurasa wake wa Instagram, leo tarehe 9 rasmi Septemba, ikiwa ni siku ya Jumatatu, amemkabidhi goalkeeper wa Taifa Stars Juma Kaseja kitita cha shilingi milioni 10. Lakini makabidhiano hayo ni katika kutimiza ahadi aliyoitoa jana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa atampa zawadi binafsi mlinda mlango officially Juma Kaseja kama anavyojiita naye kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kusaidia timu kuirudisha kwao Burundi. Na unakumbuka jana kulikuwa na mchezo ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ambapo Taifa Stars walikuwa wakicheza na Burundi. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba Kaseja ni moja kati ya wachezaji ambao jana walifanya vitu ambavyo kiukweli Tanzania ilikuwa inavitarajia kutokana na umaarufu aliokuwa nao, lakini pia ukubwa wa jina lake kama alivyokuwa akizichezea timu za Yanga, lakini pia Simba, hali kadhalika na timu nyingine ambazo zipo kwenye ligi ya Tanzania. Makonda amemkabidhi Kaseja fedha hizo mbele ya kocha wa Taifa Stars, katibu mkuu wa TFF na baadhi ya wachezaji waliomsindikiza, ambapo amekipongeza kikosi kizima cha timu ya Taifa Stars kwa kutoka kimasomaso kutinga hatua ya makundi ya kusaka tiketi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2020. Lakini kwa upande wa mlinda mlango wa timu ya taifa Juma Kaseja ama Juma K Juma ameshukuru RC ama amemshukuru RC Makonda kwa kutimiza ahadi aliyoitoa ndani ya masaa machache, ambapo ameeleza kuwa kiasi hicho cha fedha kitamsaidia katika mambo mbalimbali ya kusongesha gurudumu la maisha yake. Lakini itakumbukwa kwamba jana Tanzania iliibuka na ushindi wa penalti 3-0 dhidi ya timu ya Burundi, ambapo mlinda mlango Juma Kaseja alifanikiwa kupungua ama alifanikiwa kupangua kumradhi mkwaju wa penalti moja, na hivyo hadi mchezo unakamilika ni kwamba Taifa Stars penalti 3 lakini Burundi ni 0. Nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza unapata fursa ya kupitia Talent Online TV, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Niseme sina la ziada, tukutane kwenye update nyingine. Asante.